Naam, asalkheri msikilizaji wa ARUSHA One Radio, idhihiri kwako idhihiri kwangu, hujambo na nikualike katika kipindi cha Rubaa za Kimataifa, mtizamo wa Kiafrika katika matukio makubwa yanayojiri kote duniani. Mimi ni Awadh Rashidi. Rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kali kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusiana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Akizungumza na waandishi wa habari ikulu ya White House siku ya Jumatano, Rais Trump alisema Putin anajua msimamo wake na akatahadharisha kwamba iwapo Moscow itachukua hatua zisizompendeza Washington, zisizoipendeza Marekani, mambo fulani yanaonekana kutokea. Zaidi, mwanahabari wetu Gregory Ngoti ameandaa ripoti hii mapema hii leo katika uandazi wa kipindi hiki kama anavyotufahamisha.
Rais wa Marekani Donald Trump ametoa onyo kali kwa Rais wa Urusi Vladimir Putin kuhusiana na vita vinavyoendelea nchini Ukraine. Akizungumza na waandishi wa habari ikulu ya White House siku ya Jumatano, Trump alisema Putin anajua msimamo wake na akatahadharisha kwamba iwapo Moscow itachukua hatua zisizompendeza Washington, mambo yataonekana kutokea. Trump alisema anapanga kuzungumza na Putin katika siku chache zijazo, lakini alisisitiza kwamba Urusi tayari inafahamu msimamo wa serikali yake. Sina ujumbe wowote wa moja kwa moja kwa Rais Putin, anajua ninaposimama na atafanya uamuzi wake. Uamuzi wowote atakaochukua tutafurahi au hatutafurahi, na kama hatutafurahi ataona mambo yakitokea, alisema Trump. Kauli hiyo imekuja baada ya Putin kusema yuko tayari kukutana na rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky jijini Moscow, hatua ambayo Trump anaiunga mkono kama sehemu ya juhudi za kumaliza mzozo huo. Donald aliomba mkutano huo, nikasema ndio, inawezekana, wacha Zelensky aje Moscow, alisema Putin alipohitimisha ziara yake nchini China kwa kumbukumbu ya miaka 80 tangu vita vya pili vya dunia kumalizika. Putin alisema hajawahi kukataa uwezekano wa mkutano huo, lakini akaongeza shaka, lakini kuna maana yoyote? Tuone. Alisisitiza kuwa Urusi itaendeleza mashambulizi ya kijeshi endapo makubaliano ya amani hayatapatikana. Kwa upande wa Ukraine, waziri wa mambo ya nje Andriy Sybiha alisema kuna mapendekezo mazito kutoka kwa mataifa saba yanayotaka kuwa wenyeji wa mkutano wa viongozi hao wawili. Sybiha alimshutumu Putin kwa kuchezea kila mtu kwa kutoa mapendekezo yasiyokubalika na akasisitiza kuwa shinikizo la kimataifa ndilo litakalomfanya Urusi kuanza kuzungumza kwa dhati. Trump amependekeza mkutano wa ana kwa ana kati ya Putin na Zelensky kama hatua ya kufanikisha suluhu ya vita vinavyoendelea kwa zaidi ya miaka mitatu na nusu. Hata hivyo, tofauti kubwa bado zipo. Urusi inashikilia kuwa makubaliano yoyote lazima yajumuishe maeneo manne ya Ukraine ambayo imenyakua tangu 2022, huku Kiev ikikataa katakata wazo la kupoteza hata kipande cha ardhi yake. Mwandishi wa Al Jazeera mjini Moscow, Dorsa Jabar, aliripoti kuwa Putin anaamini utawala wa Trump unaelewa msimamo wa Urusi na uko tayari kujadiliana, lakini Moscow haitasalimu amri kwa madai ya Ukraine. Usalama wa Urusi lazima uzingatiwe kwanza, alisema. Kwa upande mwingine, Zelensky alisema anatarajia kuzungumza na Trump siku ya Alhamisi ili kushinikiza vikwazo vipya dhidi ya Urusi. Akiwa Copenhagen, Zelensky alisema, na hapa namnukuu, tunayo ishara kutoka Marekani kwamba itatoa ulinzi wa baadaye na hili ni jambo muhimu, mwisho wa kunukuu. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron naye alitangaza kuwa dhamana za kiusalama kwa Ukraine zipo tayari na zitapitishwa na muungano wa hiari unaoiunga mkono Kiev. Hapa namnukuu, tuko tayari kama wazungu kutoa dhamana za kiusalama kwa Ukraine na wananchi wake mara tu mkataba wa amani utakapotiwa saini, mwisho wa kunukuu, alisema Macron. Mwandishi wa Al Jazeera mjini Washington Alan Fisher alisema mazungumzo yajayo kati ya Trump na Putin huenda yakahusu moja kwa moja pendekezo la mkutano wa kilele kati ya viongozi wa Urusi na Ukraine. Kwa mujibu wa ikulu ya Ufaransa, Zelensky atakutana na wanachama wa muungano wa hiari siku ya Alhamisi ana kwa ana au kwa njia ya mtandao. Baada ya mkutano huo, anatarajiwa kuzungumza na Trump kabla ya Trump mwenyewe kufanya mawasiliano na Putin. Mlolongo wa matukio ni dhahiri. Zelensky akutane na muungano kisha azungumze na Trump, halafu Trump amuite Putin. Ndipo tuone kinachoendelea, alisema Fisher. Wakati hayo yakijiri, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa Urusi amesema kupelekwa kwa kikosi cha kimataifa cha usalama baada ya vita ni jambo lisilokubalika kabisa. Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, alisema Jumatano kwamba Moscow haitazingatia majadiliano yoyote kuhusu uwepo wa wanajeshi wa kigeni nchini Ukraine katika namna yoyote ile. Akizungumza kando kando ya mkutano wa kiuchumi wa mashariki mjini Vladivostok, Zakharova alisema Urusi haitojadili kabisa uingiliaji wa kijeshi wa kigeni nchini Ukraine ambao kimsingi haikubaliki na unahatarisha usalama katika namna yoyote katika muundo wowote, mwisho wa kunukuu. Zakharova aliongeza kuwa viongozi wa Ulaya wanaoandaa mipango ya kikosi cha kimataifa endapo makubaliano ya kumaliza vita vitafikiwa, wanapaswa kuelewa wazi msimamo wa Urusi. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Gregory Ngoti, ARUSHA One Radio.
Asante mwanahabari wetu Gregory Ngoti kwa taarifa hiyo. Mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya Palestina wasiopungua 73 siku ya Jumatano, huku ripoti zikisema watu 43 waliuawa katika mji wa Gaza City pekee. Vyanzo vya hospitali viliambia shirika la habari la Al Jazeera kuwa idadi hiyo ya vifo inatarajiwa kuongezeka kutokana na hali ya dharura iliyoko kwenye mji huo mkubwa. Mapema hii leo niliandaa sehemu ya taarifa hii kutoka huko Gaza.
Mashambulizi ya Israel katika ukanda wa Gaza yamesababisha vifo vya Wapalestina wasiopungua 73 siku ya Jumatano, huku ripoti zikisema watu 43 waliuawa katika mji wa Gaza pekee. Vyanzo vya hospitali viliambia Al Jazeera kuwa idadi hiyo ya vifo inatarajiwa kuongezeka kutokana na hali ya dharura iliyopo kwenye mji huo mkubwa. Hamas imetangaza kukubali kuundwa kwa serikali huru wa kitaifa itakaosimamia Gaza. Viongozi wa kundi hilo wamesema wako tayari kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kwa jumla, ikiwa mpango huo utajumuisha kuachiliwa kwa mateka wote wa Israel walioko mikononi mwao. Hata hivyo, ofisi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ilikataa pendekezo la Hamas, ikisisitiza kwamba vita vinaweza kukoma mara moja endapo masharti yaliyoamuliwa na baraza la mawaziri la Israel yatakubaliwa, ikiwemo kusalimishwa kwa silaha zote za Hamas. Katika hatua nyingine, waziri wa fedha wa Israel kutoka mrengo mkali wa kulia Bezalel Smotrich ametangaza mpango mpya unaolenga kuliteka na kulihodhi karibu eneo lote la Ukingo wa Magharibi linalokaliwa kwa mabavu, akitoa wito kwa Netanyahu kuidhinisha hatua hiyo mara moja, jambo ambalo limeibua taharuki zaidi kuhusu mustakabali wa mchakato wa amani. Tangu kuanza kwa vita mwezi Oktoba mwaka 2023, takwimu za Wizara ya Afya ya Gaza zinaonyesha kuwa watu wasiopungua 63,746 wameuawa na wengine zaidi ya 161,000 wamejeruhiwa. Kwa upande wa Israel, takriban watu 1133 waliuawa katika mashambulizi ya Oktoba 7 na karibu ya wengine 200 walitekwa nyara. Ripoti mpya iliyochapwa na The Guardian imesema kuwa robo tu ya Wapalestina walioko mahabusu za Israel wanaotambulika kama wapiganaji, huku wengi wao wakiwa raia wa kawaida waliokamatwa bila mashtaka wala kesi. Miongoni mwa waliotiwa nguvuni ni wahudumu wa afya, walimu, watumishi wa umma, waandishi wa habari pamoja na wagonjwa, wazee na hata watoto. Mfano ulioangaziwa ni mwanamke mwenye umri wa miaka 82 anayesumbuliwa na Alzheimer's ambaye alifungwa kwa wiki 6. Aidha, mama mmoja mlezi wa pekee alifungwa kwa siku 53 na alipoachiwa alikuta watoto wake wakilazimika kuombaomba mtaani. Kambi ya kijeshi ya Israel ya Sde Teiman inayotumika pia kama gereza imetajwa kuwa ilijaa wagonjwa, walemavu na wazee kiasi cha kupewa jina la eneo la wazee. Hali hiyo imezua maswali mazito kuhusu viwango vya utu vinavyohusiana na mfumo wa uhamisho na utesaji. Katika kikao cha kamati ya bunge la Israeli, mwakilishi wa jeshi alisema kukalia mji wa Gaza pekee hakutahakikisha udhaifu wa Hamas. Amekiri kwamba mji huo una umuhimu wa kimaadili na kisiasa, lakini si lazima kuifanya Hamas ilegeze msimamo wake. Wakati huo huo, Marekani imeonyesha wasiwasi mkubwa baada ya mfuko wa akiba wa Norway kuamua kuacha kuwekeza kwenye kampuni ya Caterpillar kwa sababu vifaa vyake vinadaiwa kutumika katika ukiukaji wa sheria za kimataifa dhidi ya Wapalestina. Norway pia iliondoa benki tano za Israel katika orodha ya uwekezaji wake kwa madai ya kuchangia ukiukaji mkubwa wa haki za binadamu katika mazingira ya vita na mzozo wa kisiasa. Hali ya Gaza City inaendelea kuwa mbaya zaidi. Wakazi wanasema wanahisi nyumba zao zikiyumbayumba mithili ya tetemeko kila wakati jeshi la Israel linaporusha makombora au kubomoa majengo. Wengi wameamua kufungasha mizigo kwa hofu ya kufukuzwa. Mara nyingine unapopewa amri ya kuondoka, basi eneo hilo linaharibiwa kabisa, alisema Mohamed Al-Kudri, mkazi wa Gaza City. Vyanzo vya hospitali vimeongeza kuwa tangu alfajiri ya leo watu wengine 20 wameuawa katika mashambulizi ya Israel kote Gaza. Hali hii inazidi kuchochea hofu kwa maelfu ya watu waliokimbia makazi yao mara nyingi tangu vita kuanza. Katika ukingo wa Magharibi, vikosi vya Israel viliendesha operesheni za usiku katika mji wa Nablus, Bethlehem na maeneo jirani, ambapo watu 4 walikamatwa na nyumba kadhaa zikaharibiwa. Wanajeshi pia walisambaza vipeperushi vya vitisho kwa wakazi. Pamoja na mauaji na mashambulizi yanayoendelea, maandamano yamefanyika Jerusalem, ambapo mamia wa Israeli walikusanyika nje ya makazi ya Netanyahu wakidai vita vikome na mateka warejeshwe. Hali hii inaonyesha mgawanyiko mkubwa wa maoni ndani ya Israel kuhusu mwelekeo wa vita hivi. Ni taarifa hiyo kutoka huko ukanda wa Gaza, msikilizaji, ambayo tuliiandaa mapema hii leo. Tuendelee kubakia katika ukanda wa Gaza ambapo Wakristo wa Gaza wameamua kubaki kwenye makanisa yao licha ya amri ya jeshi la Israel ya kuwataka kuondoka katika maeneo yanayolengwa na mashambulizi makubwa ya jeshi la ulinzi la Israel IDF. Je, taarifa hiyo ya hao Wakristo wa ukanda wa Gaza kugoma kuondoka katika makanisa yao licha ya amri ya jeshi la Israel zikoje? Mapema pia leo niliandaa sehemu ya taarifa hii. Wakristo wa Gaza wameamua kubaki kwenye makanisa yao licha ya amri ya jeshi la Israel ya kuwataka kuondoka katika maeneo yanayolengwa na mashambulizi. Katika kanisa la Holy Family jijini Gaza, familia ya Fuadi Abu Yusuf imeishi kwa zaidi ya mwaka mmoja baada ya nyumba yao kubomolewa na mashambulizi ya Israel. Kanisa hilo limekuwa kimbilio kwao na familia nyingi licha ya kushambuliwa mara kadhaa, ikiwamo shambulio la Julai lililoua watu watatu. Ingawa kanisa la Holy Family halijatajwa rasmi kama maeneo ya watu ambapo wanatakiwa wafukuzwe, makanisa mengine ya jiji hilo kama St. Porius na St. Philips yako ndani ya maeneo yaliyoamriwa na Israeli watu wake waondoke. Wengi waliomo humo, zaidi ya watu 550, wamesema hawataondoka hata wakipewa amri ya kufanya hivyo. Viongozi wa makanisa ya Kikristo huko Gaza walisema katika tamko la pamoja kwamba kuwalazimisha waumini kuondoka ni sawa na hukumu ya kifo. Wameapa kubaki ili kuendelea kuwatunza wagonjwa, wazee na watoto wanaohifadhiwa humo. Kwa waumini kama Fuad, kubaki kanisani sio tu kimbilio la usalama, bali ni kitendo cha imani na upinzani dhidi ya ukaliaji wa Israel. Wameninyang'anya nyumba na wapendwa wangu, lakini hawatanyang'anya haki yangu ya kubaki kwenye ardhi hii, alisema Fuad. Licha ujasiri huo, hali ndani ya makanisa hayo ni magumu. Kuna ukosefu mkubwa wa chakula, dawa na mafuta. Wazazi wanasema wanapata ugumu mkubwa kueleza watoto wao kwa nini wanaishi na njaa huku milipuko ikiendelea. Kwa makasisi na viongozi wa makanisa, kubaki Gaza ni alama ya historia na utambulisho wa jamii ndogo ya Kikristo. Uwepo wetu unawakilisha karne nyingi za mwendelezo wa kihistoria, alisema padri mmoja. Wengine kama Mariam Al-Omri mwenye umri wa miaka 69 wameapa kutohama. Sitaondoka hapa hata kama itamaanisha kufa. Hii ndio nyumba yangu ya mwisho. Lakini wengine bado wanawaza kuondoka kutokana na hali ngumu ya kibinadamu, wakisema msaada wa kimataifa wa maneno pekee hautoshi bila chakula na dawa. Wakati giza linapoingia Gaza City, makanisa haya yanabaki kuwa ngome ya mwisho wa Wakristo wachache wa Gaza, ishara ya imani, upinzani na matumaini katikati ya hofu na maafa. Ni taarifa hiyo ambayo niliandaa mapema hii leo kuhusiana na Wakristo hao wa Gaza kugoma kuondoka katika makanisa yao licha ya onyo kutoka kwa utawala wa Israel. Sasa tuelekee kule nchini. Okay, sawa. Mwelekezo wa kipindi hiki Amina binti Yahya ananiambia bado hatujafika huko ambako unataka tuelekee. Lakini ananiambia tuelekee kule nchini Israel kwa sasa, ambapo waziri wa ulinzi wa Israel Bwana Israel Katz amesema Israel itafanya mashambulizi makali dhidi ya Houthi na kuwaadhibu vikali kama ambavyo IDF mara kwa mara imeonya wanamgambo hao wa nchini Yemen. Mwanahabari wetu Amina binti Yahaya na taarifa hii.
Waziri wa ulinzi wa Israel ameapa kuwaadhibu waasi wa Houthi wa Yemen kwa tauni 10 za Misri zilizotajwa kwenye Biblia. Tishio hilo lilitolewa na Israel Katz siku ya Alhamisi kupitia mitandao ya kijamii kufuatia ripoti kwamba waasi hao wanaungwa mkono na Iran wameongeza mashambulizi ya makombora dhidi ya Israel. Houthi wamerudia mashambulizi hayo kama kisasi kufuatia kuuawa kwa waziri mkuu wa Yemen Ahmed Ghalib Al-Rahawi na maofisa wake kadhaa wiki iliyopita. Hapo Jumatatu, Houthi walidai kuhusika na shambulio la kombora kwenye Bahari Nyekundu lililojenga meli ya mafuta ya Israeli itwayo Scarlet Ray. Tishio la Katz lilirejea simulizi la kitabu cha Kutoka Exodus katika Biblia, ambapo Mungu wa Waisraeli alileta tauni 10 dhidi ya Misri ili kumshawishi Farao awaachie Waisraeli waliokuwa watumwa. Tangu kuanzia kwa vita vya Gaza mnamo Oktoba 2023, Houthi wamefanya mashambulizi kadhaa ya ndege zisizo na rubani na makombora dhidi ya Israel, wakisema wanafanya kwa ajili ya kuunga mkono wa Palestina. Aidha, kundi hilo limeendesha kampeni ya kushambulia meli za kimataifa katika Bahari Nyekundu, njia muhimu kwa biashara ya dunia, jambo linalosababisha Marekani kufanya mashambulizi makubwa kwenye maeneo ya Houthi mapema mwaka huu.
Mnamo Mei, Oman ilisaidia kufanikisha makubaliano ya kusitisha mapigano kati ya Marekani na Houthi na Washington ikasitisha mashambuliano yake ya kila siku. Hata hivyo, Houthi walisema makubaliano hayo hayahusiani na operesheni zao dhidi ya Israel na wakaendelea na mashambulizi. Kwa upande wake, Israel imekuwa ikifanya mashambulizi kadhaa ndani ya Yemen ikilenga bandari na mji mkuu Sanaa unaodhibitiwa na Houthi. Kwa upande wake, Israeli imekuwa ikifanya mashambulizi kadhaa ndani ya Yemen ikilenga bandari na mji mkuu Sanaa unaodhibitiwa na Houthi. Wiki moja iliyopita, shambulio la anga la Israel liliua waziri mkuu Al-Rahawi, mawaziri wake 9 na wawakilishi wengine wawili wa Houthi. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, mimi ni Amina Yahaya wa ARUSHA One Radio.
Asante mwanahabari wetu Amina Yahaya kutoka huko Tel Aviv, Israel. Sasa tuelekee kule Lisbon, Ureno, ambapo serikali ya Ureno imetangaza siku ya maombolezo ya kitaifa baada ya watu 17 kuaga dunia na wengine 21 kujeruhiwa kufuatia ajali ya Elevador da Gloria, treni ya kihistoria milimani jijini Lisbon, ambayo ni moja ya vivutio vikubwa vya watalii iliyopata ajali. Arafa Athman, mwanahabari wetu huyu, ameandaa taarifa hii.
Serikali ya Ureno imetangaza siku ya maombolezo ya kitaifa baada ya watu 17 kufariki dunia na wengine 21 kujeruhiwa kufuatia ajali ya Elevador da Gloria, treni ya kihistoria ya milimani jijini Lisbon, ambayo ni moja ya vivutio vikuu vya watalii. Ajali hiyo imetokea Jumatano jioni wakati gari moja ilipotokea kwenye reli na kugonga jengo baada ya kamba ya kuendesha treni hiyo kudaiwa kulegea. Picha kutoka eneo la tukio zilionyesha moja ya mabehewa likiwa limeharibika vibaya, huku waokoaji wakifanya kazi usiku kucha kuokoa manusura. Meya wa Lisbon Carlos Moedas amesema ni siku ya huzuni kwa jiji letu. Lisbon inaongoza, Lisbon inaomboleza. Hii ni ajali ya kusikitisha sana, mwisho wa kunukuu. Rais Marcelo Rebelo de Sousa pia ametuma salamu za rambirambi na kuagiza uchunguzi wa haraka kubaini chanzo cha ajali. Treni hiyo ya milimani iliyozinduliwa mwaka 1885 huunganisha kitongoji cha Baixa na Bairro Alto na ni kivutio maarufu kwa wakazi na watalii. Ajali ya Jumatano imeelezwa kuwa moja ya mbaya zaidi katika historia ya usafiri wa Ureno katika miaka ya hivi karibuni. Nikiripotia Rubaa za Kimataifa, Arafa Athmani, ARUSHA One Radio.
Asante Arafa Athmani, mwanahabari wetu huyo kutoka chumba cha habari.